Huduma kwa wateja bandia wanakupigia simu kujifanya wao ni customer care. Wanapokuwa wanakupigia, huwa kuna vitu ambavyo wameviandaa vya kukuaminisha wewe wakala, ili uwaamini kwamba kweli hawa watu ni huduma kwa wateja. Sasa hapa tuwe makini. Mara nyingi hawa watu huwa wanatumia namba za simu za kawaida, hasa special number. Nikisema special number tunazungumzia ile kama 0788 100 100 au 0755 100 100 au 0715 100 100. Yaani wanachokitengeneza ile 100 100 kukuaminisha kwamba hii kweli huduma kwa wateja. Sasa anapokuwa anakupigia anakuwa na vifaa viwili au tunasema instrument ambazo zenyewe zinakuwa zinatumika kumwaminisha wakala aamini kama kweli anayeongea naye ni mtoa huduma. Anakuwa na zile customer voice zile ambazo zinakuwa zimerekodiwa kwenye kispika kidogo na anakuwa anajifungia ndani, chukulia kama hapa chumbani hapo ndani. Cha pili ambacho anakuwa nazo, anakuwa na zile desktop au tuseme kwamba laptop ambayo inakuwa na zile mouse ambazo zina keypad kubwa kubwa ambayo akibonyeza labda zingine mbovu mbovu. Sasa akianza kupiga simu anachokifanya anaanza hivi: habari za saa hizi, unaongea na Sylvester Mashimba, mwakilishi kutoka Airtel. Samahani, naongea na, anakutaja jina lako. Wewe pengine utakuwa unasema bwana, ndio sisi ni kitengo cha ugawaji wa matisheti, miamvuli, stika na mabango. Kwa hiyo tumekupigia kama wakala wetu ili tuweze kukuletea hivi vitu, hivi stika, mabango na matisheti. Kwa hali ya kawaida amekutamanisha vitu vizuri. Hakuna wakala ambaye hapendi stika, mabango, matisheti, miamvuli, hakuna mtu ambaye hapendi hivyo vitu. Kwa sababu amekupigia na wanataka wakuletee vile vifaa vyako, wakala anaanza kujitambulisha location alizopo, basi na kuangalia namba ya simu uliyompigia. Baada ya hapo anakupeleka mbali zaidi, anakuambia bwana, siku ya jana labda mtandao wa Airtel au Yas tulikuwa na maboresho, lakini tumeshindwa kutoa taarifa kwa mawakala wetu. Je, wewe ilikufikia message ya kwamba tutakuwa na maboresho kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 11 alfajiri? Sasa hapo inategemea sasa. Pengine wewe message ya hivyo hujaipata. Utamwambia bwana, mimi sijaipata. Atakwambia ah, okay, inawezekana mtandao unasumbua. Kwa hiyo tulikosa baadhi ya mawakala wetu wengine hawakupata message ya namna hiyo. Pengine na wewe ni miongoni mwa mtu wa hivyo. Sasa naomba pia nikiangalia hapa kwenye akaunti yako nashangaa commission ya mwezi huu imepungua sana. Haujashangaa commission kuiona ndogo. Hasa hapo mawakala wengi wanakuwa wanaingiza tamaa kuona kama kweli commission yake imeshuka na vitu vinavyofanana hivyo. Alafu baadaye anakuambia hebu naomba niingie kwenye akaunti yako nikupe mchanganuo namna vile ulivyolipwa. Basi akishafanya vile atakachokifanya sasa anaanza kutumia vile vifaa ambavyo alikuwa ameshaviandaa tayari. Wakati anakuambia subiri kwanza niangalie kwenye akaunti yako, anachukua ile simu ambayo anakupigia ile, anaisogeza pale kwenye ile speaker yake ambayo amerekodi zile customer voice. Kwa hiyo ukisikia ile minanda inapiga na na na, asante kwa kupiga Tigo, mwakilishi wetu wa huduma kwa wateja anakusaidia muda sio mrefu. Yaani anakusikilizisha. Kwa hiyo ukisikia ile kwa mbali afu iko ndani imechujwa vizuri, unaweza ukasema kwamba kweli hawa jamaa wapo kazini. Alafu baada ya hapo anaweza akasimama tu akavuta kiti kwa pembeni, ile kiti inavolia kiti. Kwa mwisho wa siku unaweza ukasema kweli hawa, anasogeza ile simu yake pia anaisogeza kwenye keypad mbovu mbovu zile, anajifanya kama anabonyeza. Ile ni kutengeneza tu ile attention na kutaka kukuaminisha kama uamini kwamba watu wapo ofisini. Baada ya pale anasema okay, nimeshajaribu kukuangalizia hapa, nimeona hapa kuna kitu kinaitwa VAT. Hii VAT maana yake ni kwamba unajua serikali anaanza kuchanganya vitu vinavyofanana hivi. Unajua serikali imeandaa tozo kwa wateja wake kuanzia 1000 hadi 39,999. Huwa wateja wale hatuwakati, huwa wanatoa bure kabisa pasina makato. Kwa kutokatwa kwa mteja haimaanishi kwamba wewe wakala usilipwe. Kwa hiyo tukiangalia hapa tunaona kama kuna 5% ya kamisheni yako haujalipwa. Sasa ili tuweze kukusaidia cha kufanya, tunaomba tutajie namba yako ya simu ya mawasiliano ya mkononi ili tukupe maelekezo cha kufanya. Anachokitaka uchukue, yani kakupigia kwenye simu ya miamala, anachokitaka umtajie namba ya simu ya mawasiliano ya kawaida kabisa, ili ile simu ya miamala uiweke mkononi hivi, ile simu yako ya mawasiliano uweke hivi ili akuambie cha kufanya. Yaani ubonyeze hivi anavyotaka yeye. Kwa mfano kwa upande wa Airtel atakachokifanya atakwambia hivi, haya, piga nyota 150 nyota 60 leli okay, utabonyeza hivyo. Ukimaliza kubonyeza hivyo atakwambia chagua namba 7 piga okay, ambapo namba 7 ni akaunti yangu. Ila yeye hatasema chagua namba 7 akaunti yangu. Yeye anakwambia tu bonyeza namba 7 piga okay. Wewe utabonyeza namba 7. Atakwambia chagua namba 6 piga okay. Utachagua namba 6. Wakati namba 6 imeandikwa change to English, utafanya hivyo. Ukimaliza hapo inakwambia success kwamba imefanikiwa. Baada ya hapo atakwambia naona imekubali hatua ya kwanza, tunaomba tusogee hatua inayofuata. Haya, ingia menu, utapiga tena nyota 150 nyota 60 leli okay. Atakwambia chagua namba 1, ambapo namba 1 unakuta wameandika cash in, ambapo cash in ni kuweka pesa hiyo. Baada ya hapo anakwambia naomba uchague namba 2 tena, ambapo namba 2 from agent. Utachagua namba 2 from agent. Baada ya hapo atakwambia Pale wanakuambia enter agent code. Kwenye enter agent code anakuambia usiweke kodi ya wakala. Kwa mfano tujalie kama ilivyo hiyo hapo, anakuambia andika 00500 tena labda 582 afu piga okay. Hesabu tarakimu kama 8 afu bonyeza okay. Utakwambia enter amount. Anakwambia usiweke kiasi chochote hapo. Wewe cha kufanya andika 0081001111, hesabu tarakimu kama 9 hivi afu piga okay. Zile sifuri za mwanzoni ni kama vile hazihesabiwi. Unajikuta hapo unaweka 810,400 na vitu vinavyofanana hivyo. Kwa hiyo yani pale anatengeneza mazingira ya kuanza na 00 ili wewe usielewe unachokifanya. Kwa baada ya pale anakuambia enter pin to confirm. Maana uweke namba ya siri kuthibitisha. Ukishaweka namba ya siri inakwambia success. Kwanza inakwambia your channel updated successful. Wait short message for more confirmation. Baada ya hapo anakwambia tayari tumeshahama hapo, naomba uchukue simu nyingine ya mtandao tofauti. Anakupeleka vile vile tena, unaingia menu, unabadilisha namba ya siri, ukisha unabadilisha lugha, ukishabadilisha lugha unaanza process, unaanza kutuma na kutuma na kutuma, na mwisho wa siku unajikuta umeshatapeliwa.